Je, una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume? Yaani wewe ni mwathirika wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ni kipi ambacho kinakusibu sana? Unaenda mara moja, unashindwa kurudia mara ya pili, ama unakwenda mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini inakuwa kwa muda mchache na mwenzako hariziki. Je, ama ukienda mara moja unashindwa kwenda mara ya pili kabisa mpaka kesho asubuhi? Sasa nisikilize vizuri. Na imani kwamba utapata faida kubwa kwa hivi vitu sita nitakaweza kukutajia ambavyo ukivifuata vizuri, mimi na imani kwamba changamoto yako inaisha kabisa. Kwanza, vitu vitatu vya kwanza ni kutokana na jinsi gani wewe ulivyoathirika. Kuathirika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, maana yake kwamba kwanza homoni ya testosterone huwa inashuka. Ya pili, mishipa ya damu huwa inasinyaa na haiwezi kupeleka damu vizuri katika mfumo wa uzazi. Cha tatu, misuli yako huwa imesinyaa ama imelegea. Hivyo mwanaume huwa anasimama lakini sio strong kama vile hapo awali alivyokuwa akisimama akiwa strong kabisa. Hivyo hii inakusababishia kwamba hata mwanaume mwenyewe kuwa anaingia ndani, yaani ananywea, anakuwa mdogo zaidi. Na sasa kwa sababu hiyo inakusababishia kwamba wewe kila mwanamke unayemtamani huwa unamuogopa, unahisi kabisa kwamba ataenda kusimulia vile fedheha utakazozipata pale. Ama unahisi kabisa kwamba hutomridhisha na hivyo utakupata aibu mbele ya yule mwanamke. Sasa nisikize vizuri hivi vitu sita ambavyo nakuelekeza, ukivifuatilia vizuri na imani tatizo lako linakwisha vizuri kabisa. Kwanza, tafuta bakal hadi, ya pili girigirani, ya tatu manemane, ya nne sufa, ya tano tangawizi, ya sita asali. Sasa hivi vitu vitano kabla ya asali, hivi vitu vitano nilivyokuelekeza, utavisaga upate unga wake, uchukua unga wake, kisha utavichanganya pamoja. Baada ya kuchanganya pamoja, utachemsha, yani utachemsha kama uji, ndio kama uji. Utaacha ipoe, ikisha poa utaweka asali robo lita. Ukishaweka asali robo lita utakoroga vya kutosha. Hakikisha kwamba unatumia vijiko vitatu. Mchanganyiko huo utumia vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu jioni, kila siku kwa muda wa wiki mbili. Na imani kwamba utakapoanza kutumia utaona mabadiliko makubwa sana kutokana na tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume. Yaani hiyo ndio tiba sahihi kabisa ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ukiona kwa upande wako ni changamoto kubwa kuweza kuandaa mchanganyiko huo niliokuelekeza, mimi tayari nimeshakuandalia. Ipo sahihi kabisa. Ngoja nikuletee uione. Ni hii hapa. Hii itaweza kumaliza tatizo lako lote linalokusumbua. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume hapa tumemaliza. Na itakutibu homoni ya testosterone, itatibu mishipa ya damu, itatibu pamoja na misuli. Kwa hiyo changamoto yako itaisha moja kwa moja. Mimi ni mtaalamu wako ninayekuelekeza tiba kila siku, mtaalamu Witch Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Naomba ni follow, nitakufollow back. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Witch Doctor. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Na hiyo ndio tiba sahihi ya upungufu wa nguvu za kiume, na hii pia ndio mwisho wa matatizo yako. Asante sana.